Yaani muda wote nakuwa kama mjinga, nashindwa hata kuongea, ninajichekesha tu, yaani nakosa confidence. Kwa sababu ujue you are look so beautiful girl, I'm a cute, you know. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Umeona nimezimika sana na wewe. Una mikato fulani ya casual, unapendeza, unanukia. Mimi siye kumapproach mwanamke anayenukia vizuri, anayeoga vizuri kama hivi, aliovaa gari mbele, anajua kabisa uwepo wake ni nini. Umeona? Sawa, of course, so mi kukutaji wewe au kukutaka wewe sina maana mbaya kwangu, ila maana yangu ni date na wewe kwa uzuri, ya ni date na wewe kwa kuenjoy. Hata marafiki zangu akikuona hivi wanasema yes, Kevo kapata mtoto mkali, peace casual inawaka. Babe.
We, don't touch me. Yaani nimekupa nafasi, nimekusikiliza, unaongea utopolo. Hivi unajua umenipotezea muda wangu. Eh? Hivi unalijua hilo lakini? Yaani wewe ukijiangalia juu mpaka chini wewe ni wa kunipenda mimi au ukijiangalia tu wewe ni anzi yangu mimi? Kaka samahani, mwangalie mtu mwenyewe alivyo mfupi. Kaka konokono. Unanuka tu, unatoa harufu. Hivi unaoga kweli? Mara mwisho kuoga lini? Tena samahani, shika dabi yako.
Ah,
Katongoze huko nakotongozaga, naomba niache.
umesikia?
Wewe unataka kuongea na mimi nini?
Basi punguza ukali.
Sitaki, nipunguze nini? Hivi Mungu wangu, wanaume wengine mkoje nyie? Si kivuta bangi kipo kipo tu kimekondeana, si kimeathirika. Excuse me kaka. Fuata type yako muangalie mbwa.
Ah, nisikize basi.
We!
Yaani hatujaelewana, lakini ungenielewa mimi.
Ah ah.
Ungenielewa mimi kitu ambacho nakwambia yeye ni kazi sana.
We, don't touch me. Puuzi we, simama hapa. Na siku nyingine usinisimamishe hivi kibaka mkubwa wewe. Ni vile tu hujaniibia. Sasa ole wako jichanganye. We toka hapa. Kiangalie.
Wangu vipi unajinyoosha mgongo?
Oi.
Vipi je?
Kama kaa. Hamna hizi, si unajua kuna mtoto katoka hapa, akajifanya kanipiga kama India.
Mambo ya usharukani.
Umbea wake mpumbavu wewe. Eti anataka kunichalazia hapa, oh, hamna mwanaume mzuri kama yeye Kevo, yaani muonekano wako nini ile mkasho mzuri hapo wenyewe hujatupia. Hivi imagine sasa ndio umetupia mapamba fulani kama kina Chino anajimwaga hivi, ametabasha yani. Alafu una masendo fulani yale ya Waisraeli huko juu. Wewe ni mwanaume mkali sana yani. Yaani hata star yoyote wa kike akikuona lazima akupende. Oh, kajimwaga odemu hapa, kajimwaga, ananitaka kindaki ndaki.
Kwa hiyo anakutaka.
Na hapo wenyewe nakwambia ni mimi sina hela tu, lakini nitazitafuta kwa ajili yako. Nikamwambia fresh, ndo hapa sasa umenikuta nimepiga ile hivi, katoka kunisukuma hivi. Nimejipiga kama India.
Yaani kisa cha kukusukuma unataka kuniambia ni nini?
Eh? Na kingine
Nikakusukuma kwa sababu ya upendo, kakusukuma kwa sababu ya nini?
upendo. Yaani mtoto ananipenda kupitiliza ninavyokuambia. Kwanza alikuwa haongei na mimi vizuri, anajing'ata tu muda wote. Sijui kama hajaondoka na midamu, anajing'ata tu. Kevo, nakupenda. Akifika kule anatema ndoo ya mate. Ndoo ya mate.
Acha.
Ah, ndoo ya mate hamna. Hamna ndoo ya mate. Anatema mate ndoo nzima dadani. Ndoo ya hapo wewe naye bwege kweli, nimekufunga kamba hapo umekubali.
Yaani
Sasa umeona sasa anachokitaka yeye muhimu kabisa kasho. Nioe kabisa.
wewe ujue
Mike, mimi sio kama wewe, umesikia? Mimi sio kama wewe. Mimi nikikaa pande zangu lazima nitakiwe kwa sababu mimi handsome. Mimi handsome Mike ujue. Mimi nimekaa hapa kiasala sala ndo kapita hapa kaka samani. Nikamwambia bila.
uso wako kama unalia ndo unasema handsome. Ah, kweli wanawake wana huruma.
Ah, hapo kulamba lips tu. Yaani ningelamba lips angelala. Ndio watu angezimia hapa kama nimemloga. Yaani lips nimekuja kuzilamba baadaye mwishoni hapa sasa ninavyoongea. Si unajua zile mdogo wangu. Mimi bisho wewe. Mimi bisho wewe. Mimi mnyamwezi wewe Mike. Unaongea nini wewe Mike? Afu kwanza mtoto alivyokuwa anaongea na mimi kwanza nikampigia ile. Nikamshikia hivi, nikamwambia unasemaje mwanamke? Wewe unanipenda mimi kweli au unataka kunichezea?
Yaani point nataka kujua kwa ukweli kakutongoza.
Eh?
Sasa wewe umemkubalia au umechukua uamuzi gani?
Mimi nimemkubalia. Sasa unafikiri mimi nitamkatalia?
Yaani kwa ndugu yangu unataka kuniambia wewe Mpaka dakika hii ushaingia kwenye mahusiano.
Ah, yani umeona mimi alivyonitongoza. Mimi mwanamke yoyote mzuri akinitongoza simkatai. Kwa sababu mimi sinajielewa handsome boy. Mtoto anakwambia sijawahi kuona mwanaume mzuri.
Wewe. Hajawahi nani? Eh?
Sijawahi kuona.
We kaka. Naomba nisikize kwa makini. Alafu kitu kingine nimerudi hapa nimesahau. Kitu kingine. Namba yangu sio madaftari kusema kila mwanafunzi anayo. Sasa naomba futa namba yangu, fanya mambo yako. Nadhani umenielewa. Kiangalie. Mwenyezi Mungu nipe lasi nipe dona nikauguza mie. Kitu kimekoniana kama sindano. Sinyusi mkubwa wewe. Ole wako mpuzi wewe.
Ananipenda. Eh? Yaani ukimwangalia tu mtoto hivi hapo sijamlambia ripsi. Si unajua mi handsome, yani? Hapo nikampigia zile za hivi zile. Alafu ikawaje?
Wewe nao unauliza umbea. Ikawaje usi umemsikia hapa alivyokuwa anaongea?
Aya, hapo
Wewe unauliza vitu ambavyo umevisikia Mike, huo umbea sasa.
Kakutongoza.
Kami yule umesikia mimi yule pale yule. Yule pale ninavyokuambia. Mimi simpi jibu la kusema eti nimemkubalia, simpi jibu. Atahangaika hivi hivi na maisha yake. Simona hapa alipokuja ananijambisha. Futa namba yangu, futa namba yangu, nakwambiaje? Futa namba yangu. Mpumbavu nini afute nani namba yake? Kanitaka mwenyewe mimi nifute namba yake. Mike mimi handsome mwanangu.
Hapo unaona aibu eh?
Aibu gani unaye mtoto wa kiume una dread unaongea.
Yaani mimi nashangaa kitu kimoja.
Taabu hizo sasa.
Unajua wewe, wewe mwanangu.
Ah, kirudi hapo unamwambia nini?
Ah, wewe si mwanangu.
Yeye mimi mwanao.
Na mimi kwenye masuala ya kudanganyana huku bora nikwambie tu ukweli. Mimi kudanganywa sipendi. Ujue kama kitu kimekushinda au ukiwezi ni bora uniambie mwanangu wewe. Kuna jambo moja mbili tatu la pale siliwezi, nisaidie. Hemu naingiaje? Kwa sababu mimi nakujua wewe kutongoza uwezi.
Ah, wewe hapo unaingiaje hapa? Hapa mambo Unaingia kwenye mti.
Sasa hilo utakiwa unifuate muda, ulitakiwa unifuate muda, sio sasa hivi baada ya kudhalilishwa.
Baridi mwanangu Mike.
Kwanza wewe umeona kimo chako cha ulemavu. Yaani kimo chako ni cha ulemavu. Hakuna mwanamke ambaye atakupenda zaidi ya kukuhurumia.
Sema yule mwanamke hivi, yule mwanamke hivi. Nikikutana naye simpi jibu lolote, naambia sikutaki.
Jibu gani? Jibu gani?
Yule kanitongoza mimi hapa kaja kubadilisha kibao, tumwambie aje tena, mpigie simu aje tena.
Wewe, Hebu sikiliza.
Mpigie simu aje tena hapa, aje kuniambia mimi anitaki hapa. Kakuogopa wewe tu, sio anakutaka wewe.
Ananitakaje?
Mida basi bwana.
Ah?
Mida bwana.
Tulia. Ujue kuna vitu vingine sio lazima ujisifie tu uonekane mwamba.
Nijisifie nini? Hasa nisikize nikwambie, yule demu mimi hapa, yule demu ananitaka kweli. Asingerudi kwa sababu mimi mwanzo kaniambia mimi naye nakupenda na nakuhitaji. Nikamwambia sikupe jibu. Yaani mpaka unisumbue kama fidikiu. Lakini cha kushangaza kiko wapi? Kiko wapi? Sikarudi hapa mara pili eti anakuonea wewe aibu eti namba yangu futa, sina nini na nini. Nini nani afute namba yake? Sifuti namba yake mimi. Namba nimempa mimi kanipa mwenyewe. Kwanza umesikia mwanangu, mimi sifagiliwa shamba. Wewe ni msasa.
Kaka nimerudi tena. Alafu kitu kingine usichokijua. Naomba usinitangazie kwa watu eti kanitongoza, eti nampenda. Kwa kiuno gani cha kukatikia wewe? Eh? Nikikuangalia juu mpaka chini unanuka shida. Excuse me kaka, fuata ya mambo yako. Mpuzi wewe. Na nimemaliza sasa, ole wako. Ole wako, endelea kubandana hivyo kaa chapati. Liangalia lilivyo nguo wa uso. Na wewe kaka simama na watu wa maana. Eh.
Tumechanganywa wote. Oya, oya.
Mike, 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 Mike umeniboa.
Jishikilie, masuala ya kudanganyana sitaki na kudhalilishana.
Mike.